Tuko hapa Muhola ambapo tumetia timu hapa, timu ya 4A9 chini ya T.R.Msigwa, ambapo tumefika katika soko hili la samaki hapa Muhola, maeneo ya Muhola shuleni. Tumekuja kuzungumza na wananchi wa Tanzania ambao Watanzania asili kabisa, ambao tumekuja kuzungumza nao kujua maoni yao, ushauri wao, nini cha kumwambia T.R.Msigwa juu ya tiba yake ya 4A9. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza nao na watatoa maoni yao au ushauri juu ya 4A9. Pembeni yangu niko na mama hapa ambaye nitakwenda kuzungumza naye. Mama, habari?
Salama, habari ya kwako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Zamda Saidi Nyama, natokea Maendeleo Msikitini.
Unajishughulisha na shughuli gani hapa? Wewe ni moja kati ya wafanyabiashara wa samaki hapa?
Ndiyo, mimi ni mmojawapo wa mfanyabiashara ya samaki kama uliponikuta hapo.
Sawa. Katika maisha tu ya kawaida huko unakotokea nyumbani kwako, una familia kwa ujumla au upo tu mama kama mama?
Na
Sawa, una familia ya watu wangapi hapo nyumbani?
familia ya watu watano na mimi mwenyewe wa sita.
Sawa. Mama, ningependa kufahamu wewe unaelewa nini juu ya 4A9?
49 naielewa kutokana ni kwamba mimi niligundulika na sukari 2011, ilikuwa mwezi wa 4. Katika kuhangaika hangaika tukasikia matangazo hayo, afu kuna mama jirani yetu ambapo sasa hivi ni marehemu Sharifa Kisoko, aliniambia ni kwamba yeye kuna tiba amezianza za 49 kipindi hicho mwaka 2013. Ikabidi na mimi nikaa nimetoka nikaenda mpaka maeneo ya Kibaoni kwenye ile ofisi yao, nikaonana na kipindi hicho alikuwa mhudumu ni huyu Mpapai. Kweli nikamwelekeza akanielewa, ikabidi nianze pale dozi kichupa. Nilianza kimoja kwa shilingi 20,000. Nikaja nikaendelea kutumia kikaisha, nikaenda tena nikanunua kichupa cha pili, nikanunua kichupa cha tatu. Kukakaa yakaja tena matangazo ya kwake huyo huyo Msigwa, tukawa tumesikia kuonekana huyu wakala huyu nani huyu Mpapai, kuonekana ni kwamba amegundua tena kuna dawa tena nyingine asilia inaitwa Super Power. Basi sikuweza tena kufuatilia na nilikuwa sielewi kama nitampata wapi tena, kwa sababu yeye tayari alishatoka kwenye kitengo hiki akawa ameingia kwenye kitengo kingine. Basi ikabidi tuingie tu kwenye tiba zingine asilia zingine, lakini leo naona Mwenyezi Mungu amewaleta tena mawakala hawa na kuanza kunioji, ndo nikapaswa niwaelekeze hicho kitu. Sasa ni kwamba nachoomba labda kama kuna hizo dawa, kama ni kweli bado anaendelea hizo 49, azipunguze bei. Moja, mbili ni kwamba atoe matangazo kama wanavyotoa wenzie sehemu mbalimbali, iwe vijijini, mijini, sehemu zote, ili watu wajue kuwa 49 bado ipo tena. Ndo maoni yangu ni hayo tu.
Sawa. Sasa baada ya kipindi